Habari za muda huu, nikukaribisha katika chaneli yangu. Usisahau kusubscribe, kulike, kudownload na kucomment. Mimi ninayekuletea simulizi na somo hili ni wako Mwalimu Rabiel. Leo tutajifunza na kuangalia kwa mapana uhakiki wa riwaya ya Joka la Mdimu kama ilivyoandikwa naye Abdallah J. Safari na kuchapishwa na Huda Publisher mwaka 2007. Utangulizi. Joka la Mdimu ni riwaya inayojadili na kueleza kwa kina hali halisi ya maisha katika nchi zinazoendelea. Riwaya hii imejadili masuala mbalimbali ambayo ni kikwazo katika maendeleo ya nchi hizo kisiasa, kijamii na kiuchumi. Katika masuala ya kisiasa, riwaya hii inawadhihirisha viongozi ambao ni mzigo katika kufikia maendeleo, mfano Brown Kwacha ambaye ni mpenda rushwa, fisadi na mhujumu uchumi. Kwa upande wa kijamii, riwaya hii imeangazia masuala ya umaskini uliokithiri miongoni mwa wanajamii, huku tabaka tawala likineemeka na kunawiri kwa jasho la wakulima na walalahoi. Mfano, mwandishi anaonyesha kwa namna gani tabaka la walalahoi linavyonyonywa na tabaka tawala pale ambapo wananchi wamekata tamaa ya kulima kwa sababu hawaoni matunda ya kazi yao. Kulima walime wengine, kufaidi wafaidi wengine. Ukurasa wa 41. Pia mwandishi anamtumia Tino na mshitiri wake kuonesha namna gani watu wa hali ya chini wanavyoishi katika mazingira magumu sana. Watu hawakai huku braza, huku twakaa vinyama vya mwitu. Ukurasa wa 40. Katika uchumi, mwandishi anaeleza namna kutokuwajibika kwa viongozi kunavyopelekea hali ngumu ya maisha miongoni mwa wanajamii. Mfano, katika jiji la Mindule kunakuwa na upungufu wa petroli, diesel na mafuta ya taa, ambapo hali hii inasababisha shughuli mbalimbali za kijamii na kuongeza kipato kusimama. Kwa mfano, Amani ambaye ni mwendesha teksi, maisha yake yanategemea teksi, lakini upatikanaji mafuta umekuwa ni kitendawili na mtego usiokuwa na majibu. Usafiri unakuwa mgumu miongoni mwa wanajamii. Mwandishi anamtumia Amani na Zito kuonyesha namna gani hali hii imesababishwa na viongozi kukosa uwajibikaji na kutumia fedha za umma kwa maslahi yao binafsi. Hebu angalia hili tatizo la mafuta. Meli imekuja, mafuta imegeuza na kurudi na kutuachia madeni ya kusafirisha mafuta hayo pamoja na ushuru wa bandari, ukurasa wa 16. Pia viongozi wanadai hakuna fedha ili hali safari za nje haziishi, ukurasa wa 41. Kwa ujumla, riwaya hii imejadili matatizo halisi yanayokumba nchi zilizoendelea na kupelekea kuendelea kuwa masikini. Baada ya kuangalia utangulizi unaoeleza kwa muhtasari dhana nzima au jambo ambalo linalozungumzwa katika kitabu hichi kwa ujumla wake, sasa tutaangalia uchambuzi katika kila sura, ambapo riwaya hii ina sura 10, sura ya kwanza mpaka sura ya 10. Na leo tutaangazia baadhi ya sura na tutaendelea katika sehemu inayofuata na kuendelea na uchambuzi, vipengele vya fani na maudhui hapo baadaye. Sura ya kwanza, Mindule. Sura hii inajadili namna jiji la Mindule linavyokumbwa na uhaba mkubwa wa mafuta ya petroli na diesel na kuleta adha kubwa kwa wananchi. Kwa muda wa zaidi ya miezi miwili, jiji la Mindule lilikabiliwa na uhaba mkubwa mno wa petroli, diesel na mafuta ya taa. Nyumba nyingi zisizo na umeme zilibaki kiza usiku. Usafiri ulisimama isipokuwa kwa wachache waliojua mbinu za kupata petroli na diesel. Ukurasa wa 4. Walio wachache wanamiliki vituo vya mafuta. Hali hii inapelekea wamiliki wa vituo kuamua kiasi cha kuuza na kwa upendeleo mkubwa, mfano Kashubi, ukurasa wa 8. Pia sehemu hii imejadili masuala ya uongozi mbaya unaosababisha umaskini kwa watu wa hali ya chini. Mwandishi anatumia mazungumzo kati ya Zito na Amani kudhihirisha hali hii, ukurasa wa 15 mpaka 16. Aidha, sura hii imejadili swala la ajira lilivyokuwa na changamoto katika jiji la Mindule, ambao vijana walalahoi wanagombania kuosha gari ya mzungu na Amani. Mwandishi anatilia mkazo tatizo hili la ajira anapotumia tashbihi anayosema, do wote walikimbilia kule kuminyana, kufa na kupona, kama kaa wanaogombea mavi ya mvuvi.
Matabaka nayo yamejadiliwa katika sura hii ambapo inaonyesha mahala ambapo watu wa tabaka la chini huishi pamoja na namna ya huduma za jamii wanazopata ukilinganisha na watu wa tabaka la juu. Mwendo wa kasi wa Robo ulimpitisha kwenye mitaa michache ya jiji hilo yenye barabara ya lami iliyochimbika na nyumba zisizo na ghorofa. Halafu akaingia kwenye mitaa afadhali ambayo ilikuwa na lami nzuri kiasi. Sehemu hiyo walikaa zaidi wafanyabiashara wa kiasi. Ukurasa wa 21. Na mwisho kabisa, suala la maadili na nafasi ya mwanamke limejadiliwa pia katika sura hii, ukurasa wa 24. Sura ya pili, Tino. Sura hii imejadili kwa kina maisha ya Tino na hali ya umaskini iliyokithiri katika jiji la Mindule, kata ya Sega. Nyumba zilizojengwa Sega zimesongamana bila ya mpangilio, huduma duni za kijamii na uchafuzi mkubwa wa mazingira, hali inayopelekea mafuriko mvua inaponyesha katika eneo hilo, na suala la utabaka, ukurasa wa 27 na 30. Tino ni kijana mchapakazi aliyeacha kazi ya kuajiriwa na kuamua kusukuma kwama, ukurasa wa 31. Sehemu hii pia inajadili namna vijana wa Sega wanavyokabiliana na hali mbaya ya uchumi kwa kufanya kazi za kusukuma kwama ili kuendesha maisha yao. Mazungumzo ya Tino na mshitiri wake yanaonyesha namna unyonyaji ulivyokithiri. Wakulima wameacha kulima kahawa kwani hawaoni matunda ya kazi yao. Hali ya maisha ya watu wa chini ni mbaya, lakini safari za nje kwa viongozi haziishi. Aidha, sura hii inamwongelea kwa ufupi Jinja Maloni ambaye aliajiriwa lakini alichezea fedha zake kwa anasa na hivyo kumfanya aishi maisha magumu na kufanya kazi ya sulubu. Sura ya tatu, Jinja Maloni. Sura hii inamzungumzia maisha ya Jinja Maloni pamoja na pilikapilika za kuendesha maisha yake. Kazi ya Jinja Maloni ni kuchimba makaburi na kupakua vyoo. Pia sehemu hii inamuonyesha Jinja kama mzee mwenye nguvu na huruma, ambapo alimsaidia mwanamke mmoja katika jaribio la kubakwa na wanaume wawili. Ukurasa wa 53. Aidha, sura hii anaelezwa mfanyabiashara maarufu ambaye amekufa kwa kupata mshtuko baada ya kuvamiwa na majambazi kutokana na utajiri mkubwa aliokuwa nao, Bwana Omar Mahfudhi. Sura ya 4, Sega. Sura hii inaeleza juu ya mechi ya mpira kati ya City Devils na Sega Warriors, ambapo katika mechi hiyo Sega Warriors wanatumia njia za kishirikina ili kushinda katika mtanange huo. Ama kwa hakika Sega wanafanikiwa kushinda katika mtanange huo. Ukurasa wa 55 mpaka 62. Sura hii pia inaongelea maisha ya Tino, upendo aliokuwa nao kwa familia yake. Inaelezwa kuwa Tino ana watoto watatu ambao ni Cheche, Tabu na Busara na mkewe aitwaye Mwema. Aidha, sura hii inaeleza juu ya maswaibu waliokumbana nayo familia ya Tino wakati wanakuja Sega, ikiwa ni pamoja na kutembea kwa miguu kutokana na upungufu wa petroli na urasimu wa upatikanaji wa tiketi. Ukurasa wa 71 mpaka 77. Pamoja na hayo, sura hii inaeleza juu ya sherehe na furaha ya Tino, Jinja Maloni, Zito na Amani katika kushangilia ushindi wa Sega Warriors. Tutaendelea na uchambuzi wetu katika sehemu ya pili. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kudownload. Asanteni sana. Tutaendelea katika sehemu inayofuata.